Safi sana, vipi mama?
Salama, tuambie namna ambavyo mazoezi yameenda kwa siku ya leo kwa upande wako.
Mazoezi yameenda vizuri kwa sababu ukiangalia siku ya leo ilikuwa ni siku ya recovery na kuna wengine kama sisi tumebidi tuumie kwanza kidogo ili kwenda sawa na fitness ya timu.
Kwa muda mrefu tumeona wewe pamoja na Musonda mkikimbia kwa pamoja na kocha wa viungo. Ile ilikuwa inamaanisha nini?
Ndio. Ile pale ni program tofauti na wale wengine walio kwa upande mwingine, kwa sababu sisi hatujacheza mechi na wale wanaocheza mechi baada ya mechi wanafanya mazoezi yao binafsi. Sasa ilibidi sisi tuwe sawa fitness na wao. Kwa hiyo ilikuwa sawa kwenye fitness, lazima wao, kwa sababu kama umeona leo walikuwa wanafanya recovery. Kwa hiyo lazima sisi tu push ili tuwe kwenye level moja.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani
Ilikuwa rahisi, ngumu sana.
kujiunga na Yanga?
Kujiunga na Yanga. Kujiunga na Yanga nadhani ilikuwa ni nafasi nzuri kwa upande wangu, kwa sababu ukizingatia ukija timu kama Yanga ni timu kubwa, alafu pia kuna mashindano ya Champions League. Kwa hiyo kama mchezaji inakupa moyo na morali, kwa sababu unaenda kuperform katika level ya juu tofauti na timu ambazo hazipo labda kwenye mashindano ya kimataifa.
Shauku yako kuanza kwenye kikosi cha kwanza pengine kwenye michezo ijayo iko kwa nafasi gani?
Shauku iko juu kwa sababu ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo lazima ni participate na niweze kusaidia Yanga katika malengo ambayo timu kama timu imejiwekea.
Nafasi unazochezea kuna wachezaji wengi wazuri. Umejipangaje katika hilo kupambania namba?
Ushindani upo hali ya juu na kama mchezaji lazima uwe tayari muda wote, kwa sababu performance ya kila mchezaji inapokuwa juu ndio inakuwa ni afya nzuri kwa timu. Sio, umeelewa? Kwa lazima mchezaji kama mchezaji uweze kujiweka fit na uwe sawa wakati wote utakapohitajika kuisaidia timu, unatoa 100%.
Ulipowasili kwenye kikosi cha Yanga, utofauti gani ambao uliukuta ambao ni utofauti tofauti na timu ambazo ulikuwepo Simba na Singida Black Stars ambako ulikuwepo mwanzo,
Yaani tofauti wa upande wa
kitimu kwa ujumla? Yaani ulipofika Yanga ukaona ni tofauti na ulipokuwa mwanzo?
nadhani utofauti wake nadhani ni malengo. Unajua kuna timu zingine unapoenda malengo yake yanakuwa yako tofauti na timu kubwa. Unajua, sijui unanielewa. Simba, Yanga malengo yake ni kufanya vizuri kimataifa, ni kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Lakini kuna timu zingine zenye kuna hii nadhani iko wazi. Kuna timu zingine malengo yao zisishuke daraja, timu zingine malengo yao ni kumaintain pale katikati, lakini timu kama Yanga malengo yake ni kufanya vizuri ndani ya ligi ya ndani na nadhani kimataifa pia.
Unadhani unatosha kwenda kuisaidia klabu ya Yanga kwa nafasi unayocheza?
100% ndio maana niko hapa.
Kwa mashabiki sasa, kwa sababu mashabiki wanaonekana kuna kitu ambacho wanakitarajia pamoja na kwamba hawajakuona uwanjani, lakini watu wanakufahamu, kwa hiyo wana matarajio makubwa.
Ndio.
Wewe sasa kwa upande wako ambacho labda unaweza kuwa promise mashabiki nini watarajie?
Nadhani kwa upande wangu mimi ni kuwaonyesha kile nilichonacho na isiwe kuwa kama ni bahati mbaya mimi kuwa hapa. Umeona? Kwa kama mchezaji lazima nifanye juu chini ili niweze kuperform kwenye level ya juu na kuweza kuisaidia timu. Timu inapofanya vizuri, mchezaji unafanya vizuri pia.
Kumekuwa na pressure ambayo tunaambiwa kwamba kuna muda wachezaji huwa wanakumbwa na pressure ambayo tunaambiwa inasababishwa na mashabiki. Ni pressure aina gani ambayo kama wachezaji huwa mnakutana nayo na inakupasa ufanye nini sasa ili kuendana na kama namna ambavyo unaona timu kubwa kama Yanga na pressure ambayo inakuwepo hasa kwa mashabiki ambao inakuwa inataja?
Nadhani hapo kikubwa ni mentality ya mtu mwenyewe. Unajua kuna watu wengine pressure unaona ni kawaida kwa sababu kwenye maisha changamoto zipo, lazima ziwepo. Hata kazini kwako nadhani. Kwa hiyo ni namna wewe unavyoweza ku maintain hizo pressure na usikae nazo kichwani, kwa sababu ukikaa kichwani na mawazo na nini hauwezi kufanya kazi yako vizuri.
Ni kitu gani hukukitegemea kuja Yanga na umekikuta na kwako umekiona bora?
Sikukitegemea. Nadhani hapana. Hapana. Labda nadhani kwa sababu na muda mfupi toka nimefika, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho sikukitegemea kukikuta.
Kwa muda huu mfupi ambao umekuwa ndani ya kikosi cha Yanga kufanya mazoezi, pengine nani ambaye umejikuta mmekuwa na ukaribu zaidi upande wa wachezaji?
Nadhani wachezaji ambao nilikuwa nao Serengeti Boys under 20 ile, ndio nadhani tumekuwa washikaji sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo sioni kama kuna upya labda kwa wachezaji wengine, lakini kina Dick Jobu, Msheli, Kibabage, Kibwana tulikuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kama washikaji.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.